Ni siku nyingine tena tunakutana mtazamaji wa PMTV katika Sports Gear, ambapo taarifa nyingi za kimichezo tunakuwa tunakuletea hapa na uchambuzi ambao upo makini kabisa. Nafikiri time hapa umefuatilia kile ambacho kinaendelea katika vipindi vilivyopita na ukawa unasubiri basi Sports Gear ya siku hii ya leo nayo inakuja kama ifuatavyo. Tutakwenda kuweka gia yetu ya kwanza, lakini mimi naitwa Juma Idi ambapo nakuongozea kipindi hiki hapa. Ninao wachambuzi wangu Ayubu Mgando pamoja na Raymond. Nafikiri wako poa kabisa, mmejiandaa, nondo zipo,
Alhamdulillah.
Tuko vizuri.
tutarejea tena. Yes, mtazamaji wa PMTV Sports Gear, tunakwenda kuweka gia yetu ya kwanza moja kwa moja katika klabu ya wananchi Young Africans, ambapo ama unaweza kuita Dar es Salaam Young Africans, ambao wametoa waraka ama mkeka huu tunaita mkeka, na ishu kubwa inahusu taarifa ya kukanusha madai ya wadhamini wao wakuu, kampuni ya michezo ya kubashiri ya SportPesa, ambao walitoa malalamiko kwamba Yanga wamevunja kanuni za kimkataba kuhusu mdhamini mkuu ambaye yani ile nembo ya kwao ambayo ina masharti ya kutotumika katika mashindano ya kimataifa ya CAF. Sasa yule mdhamini ambao wamemweka kampuni ya Haya Tanzania hawajakubaliana nayo katika mazungumzo, ila wao walipendekeza akae mdhamini mwingine. Tutakuja kujua mdhamini gani ambao SportPesa walipendekeza, lakini Yanga wamejibu hiyo taarifa kiukubwa zaidi na kusema hawajavunja kanuni na walifanya hivyo ikiwa ni sahihi kabisa. Mengi sana amezungumzwa, mojawapo ni kwamba SportPesa walipewa taarifa, lakini wao walitaka waweke walipendekeza Yanga waweke mdhamini ambao wanamtaka wao ikiwa ni Visit Tanzania, lakini wao wakasema hawajapewa taarifa yoyote na taasisi yoyote kwamba Yanga wameombwa kama hiyo taasisi kwamba imeifuata Yanga kuiomba waweke Visit Tanzania, kitu ambacho wao wasingekataa, lakini baada ya kuona ukimya kutoka kwa SportPesa kwa kuwalazimisha kuweka ile nembo, wakaona haina mashiko na SportPesa, basi wao watafute mdhamini wao ambaye wataona anafaa kukaa kwa kipindi hicho cha mechi 6 za kombe la shirikisho. Huo ndo waraka kwa ufupi tu nimejaribu kugusia gusia. Hawajakiuka kanuni na kitu ambacho wanashangaa ni SportPesa kulalamika. Kwa hiyo wametaka jamii iweze kufahamu hakuna kanuni iliyovunjwa, bali wao kama wao walisubiri kuombwa na taasisi zinazohusika ili ile nembo ikae ambayo imependekezwa na SportPesa, lakini si lazima sana kwa sababu mtu ambaye amependekezwa kukaa hayupo na maslahi na SportPesa. Nafikiri mkeka nimeuelezea vizuri.
Naona umeuchimbua sana.
Unajua kwa nini nimefurahi? Of course nimefurahi kwa sababu wakati unaufafanua huo mkeka, unaufanyia udadavuzi huo mkeka, nilikuwa nafikiria vitu vingi afu nikawa nafurahi kwa sababu ukiangalia watu wanaweza wakaanza kuongea kwa nini SportPesa wamekuja hadharani kwa kutumia mitandao ya kijamii kuweza kuanika kile kitu ambacho walikuwa wamekianika, na Yanga nao wamejibu tena kutumia tena mtandao wa kijamii. Hizi taasisi zote huwa zina kile kitengo ama idara ya mahusiano ya jamii ambayo kazi yao ni kufikisha taarifa kwa jamii zinazohusiana hizo taasisi.
Yeah. Baada ya kusikia labda fununu fununu fulani wanaweka sawa.
Yes, lazima taarifa zifike kwa watu ambao wanahusiana moja kwa moja na hizo taasisi. Ukiangalia SportPesa wanaidhamini klabu ya Yanga ambao ni klabu ya wanachama. Kuna mashabiki, kuna wapenzi wanachama wa hiyo klabu wanatamani kujua kitu gani ambacho kinaendelea. Kwa hiyo wao SportPesa kuna namna ambayo wanaweza walikuwa wanatafuta sympathy, yani kama huruma fulani hivi kwa jamii kuhusiana kuonyesha kwamba
Kwa jamii.
Sisi tumekosewa.
sisi ndo wadhamini wakuu wa klabu ya Yanga. Yanga wamekiuka, wametukosea sisi.
Yeah.
Lakini Yanga nao hawakukaa kimya, wakaona kuna haja ya kuweza kuwataarifu umma kuhusiana na hiki ambacho SportPesa wameweza kukitoa hadharani, na wao wameweza kurespond na wamerespond kuainisha kwamba wao hawakuvunja kipengele chochote cha mkataba wao na SportPesa. Kwa sababu kwa nini CAF wamezuia timu zote ambazo zinashiriki mashindano ya CAF kutokuwa na sponsor ambaye anahusika na michezo ya kubahatisha ya ubashiri?
Ubashiri.
Kwa sababu main sponsor wa CAF ni taasisi ama kampuni ambayo pia
Jihusisha na masuala haya.
inajihusisha na hayo masuala ya michezo ya kubashiri. Kwa hiyo kungekuwa na conflict of interest, yani kungekuwa na mgogoro wa kimaslahi kati ya mdhamini wa club pamoja na mdhamini wa mashindano husika.
Yeah.
Ndio maana CAF wamepiga ban Vilabu vyote kuvaa logo za makampuni ambayo yanajihusisha na michezo ya kubashiri. Kwa hiyo Yanga wao wamesema hapana, last season tumevaa hiyo Visit Zanzibar, Visit Tanzania kwa sababu ni nchi ambayo tunaitangaza kwa namna moja au nyingine, kama tunatafuta njia ya kuweza kurudisha kwa jamii, kwa sababu unapo attract wale watalii wanapokuja, na maana kipato cha nchi kinaongezeka. Kwa hiyo kama pato la nchi litaongezeka, ina maana yale masuala yote ya kijamii yanaweza kuwa solved kirahisi na serikali, kwa sababu watakuwa wamepata fedha nyingi kutokana na hizo sekta za kijamii zinazojihusisha moja kwa moja.
Kinaongezeka.
Kwa hiyo Yanga walikuwa wako sahihi, lakini wameona kwamba kuna fursa ya kuweza kutengeneza fedha kutoka kwa hii kampuni ambayo ni Haier. Ukiangalia hawana conflict of interest yoyote na SportPesa. Hawauzi bidhaa ambazo zinashabiana na SportPesa.
Lakini Ayubu,
Yaani ni watu ambao wako katika biashara tofauti kabisa.
Of course.
kabla ya kwenda kwa haya, Yanga walisubiri wafatwe na Visit Tanzania kwa mujibu wa ule waraka ni kwamba hawakufuatwa.
Lakini
Hakuna taasisi yote. Kwa mfano Visit Tanzania labda ni mamlaka ya utalii, si ndio?
ipo chini ya Wizara ya Utalii.
Wizara ya Utalii kuna mamlaka zake, pengine wangewafuata ama wizara kama wizara ingekwenda.
Yeah.
Yanga ndio kitu ambacho walitetea. Lakini je, mdhamini mkuu anaingiaje hapa? Kuna kitu ndani ya mkataba wao labda kinashindwa kuwekwa sawa kwamba mdhamini inapotokea dharura asiwepo pale, labda yeye ndo ana nguvu ya kuamua ile eneo likae hivi hivi au atoe ushauri kwa kitu kingine. Ndio kitu ambacho SportPesa amekifanya, lakini pia Yanga hawajafafanua kwamba ilikuwa
Okay.
Unajua,
ndio kitu ambacho hapo najiuliza, Yanga wamechukua mamlaka kwamba kanuni hakuna ya kuwazuia.
Okay. Kwa SportPesa walikuwa wanahitaji kwamba Yanga wabaki vile vile ama watangaze taasisi ambayo haitokuwa na faida kwa klabu ya Yanga, kwa sababu wao ndo main sponsor ambao walikuwa na haki ya kukaa kifuani. Sasa je, hapo tunaongea tukiwa hatuna uhakika wa kile ambacho kipo kwenye mkataba wa Yanga na SportPesa.
Hakika ya maamuzi ya mwisho anatoa nani?
Je, Yanga walikubaliana kuwa limited na SportPesa kwamba vyovyote itakavyotokea Yanga hawezi kufanya maamuzi yoyote bila kuwa consult SportPesa kuhusiana na issue yoyote ya kimkataba mpya kifuani.
Yeah, bila kuwashirikisha. Na ndio malalamiko ya SportPesa.
of which ambao waliifanya wanadai waliifanya kwa mara ya kwanza na SportPesa wao wakasuggest kwamba sisi huenda mtumie SP spscore.com, ambapo Yanga wanadai kwamba walipeleka hiyo preview kule CAF, wakasema sisi tunataka kutumia hii, lakini baada ya CAF kufanya uchunguzi wao wakaja kujiridhisha kwamba ni yani ni Halima kumwita Ali, yani ni yale ni vitu ambavyo vinashabiana, lakini pia
Yeah. Yes. Yeah, ikakataliwa. Ni kampuni ile ile ya. Sasa Raymond pamoja na Ayubu, mimi nafikiri tutaweka mjadala mpana sana, ila tunajifunza kitu gani katika lisakata? Kwanza kwa vilabu vyote vya Tanzania, lakini pia kwa Yanga na SportPesa wamejifunza nini? Kama vile mawasiliano hakuna kati ya watu wawili, kuheshimiana pia hakuna katika watu wawili ama taasisi hizi mbili. Nafikiri iko hivyo.
Kwanza nafikiri jinsi wanavyoingia mikataba kwanza hakukuwa na tathmini ya ule mkataba utakapokuwepo. Kwanza unajua kabisa kwamba naidhamini timu ambayo itashiriki michuano ya kimataifa. Je, ikienda kushiriki kule objective yetu ni nini? Kwa sababu pale yeye SportPesa hata kama hatakuwepo hapa kwenye kifua cha timu ya Young Africans bado ataendelea kutoa hela kwamba nakupa hela wewe inaenda kafanya hichi, nakupa hii hela wewe inaenda kafanya hichi. Lakini sasa mimi wakati natoa hela mimi sitokuwepo kifuani kwako. Je, tutafanya kitu gani au kifuani kwako patakuwepo na nini? Hakukuwa na clear objective kwamba kama kutakuwepo hichi basi utamweka huyu au tutaweka hivi, kwa sababu kama ingekuwepo sasa hivi tungekuwa tujafikia huko kwamba kulikuwa kuna clear objective kwamba lazima ikiwepo. Kwa hiyo inatakiwa kuwe na wakati unafanya mikataba
Ila kuna kitu hapo kati. SportPesa walikuwa wanaidhamini moja kati ya club ambazo ni wapinzani wa Yanga na ni watani wao wa jadi, Simba Sports Club. Simba Sports Club katika miaka ya karibuni wamevuka hatua ya makundi, wameenda kucheza mpaka robo finali. Nadhani kanuni na sheria za CAF kuhusiana na udhamini SportPesa watakuwa wako aware, wanazifahamu
wanazijua.
Wanazijua, yeah.
Sasa
kwamba Simba walikuwa hawavai nembo ya SportPesa kwenye mashindano wakifika hatua za huko mbele.
Yeah. Basi mimi nafikiri nadhani tatizo kubwa ni kuto kuheshimu yani
lakini
Kulikuwa hakuna mawasiliano
mkataba
hakuna mawasiliano,
vizuri kati ya taasisi hizi mbili.
kwamba wote kwamba hakuna
lakini pia hata tathmini ya mkataba, kwa sababu unajua lazima itaenda kwenye stage, inaweza ikafika kwenye hizo stages, katika hizo stages katika mkataba wetu itakiwa tu tunajua ikifika hapa tutafanya nini, lakini ni kama Yani hakukuwa na assurance kwamba anaweza akafika hatua hiyo, kwa sababu hatua za awali walikuwa wanaruhusiwa kuvaa, lakini hatua ya ikifika hatua ya makundi ndio unakatazwa kuvaa. Nikategemea kwamba kwa vile SportPesa amekuwa na experience hiyo kwa upande wa pili kama ilivyosema Ayubu, Simba ishavuka hatua hiyo, lakini wakaja na hiyo Visit Tanzania. Nilitegemea kutakuwa na more awareness, lakini pia kwa Yanga nao nilitegemea watakuwa wako more aware na hizi situation kama hizi, lakini ni aibu mpaka sasa kuona vilabu vikubwa kama hivi vinafanya hivi.
Yeah, mimi ninavyofahamu mtazamaji ninavyofahamu kisheria, hii mikataba imesainiwa na wanasheria pande zote mbili.
Yeah.
Wanasheria pande zote mbili ndio ambao walisimamia mkataba wote ambao unahusu masuala ya kisheria, lazima kuwepo na wanasheria wa pande zote mbili ndio wanasaini, wanakabidhi ile mikataba kwa wahusika, si ndio? Upande wa timu zote mbili wanasheria wao, ili swala nafikiri wanatakiwa wakae chini, walimalize, ingawa ndio lishafanyika, watu au washasaini, washachukua hela ya watu, lakini mwisho wa yote ni kwamba kisheria iwe inaheshimika, masuala ya kisheria yawe yanafuatwa. Hii inatufunza kwamba hizi timu kubwa wakati mwingine zinajiona ni kubwa kuliko hata watu ambao wanaleta pesa. Ni hatari sana, yaani kitu ambacho hatari.
Yeah, of course ni hatari.
Kwa mfano mtu anaweza akajitoa na yeah.
Ni hatari kwa sababu kampuni wao wanakudhamini. Wanapokudhamini na maana kuna pesa nyingi sana wanaweka kwako.
Yes.
Kwa ukikiuka mkataba kiuni uhuni, wana haki ya kuweza kukupeleka mahakamani na
Makubaliano.
Mahakamani.
wakakudai fidia.
Yeah.
Lakini kwa sababu tunaishi kwenye dunia ambayo kila kitu kwetu huwa tunaichukulia kawaida kawaida, afu urafiki unakuwa unaingia sana,
Ushikaji, yani tuna ushikaji mwingi.
Sawa.
ndipo ambapo tunaanza kuona makosa yanaendelea kujirudia mara kwa mara. Kuna kipindi Yanga waligomea kuvaa nembo ya mdhamini wa ligi kwa sababu tu kuna rangi nyekundu.
Mara kwa mara. Yeah. Sababu ya rangi. Umetukumbusha mbali Ayubu.
Kuna vitu vingi sana ambavyo haviko sawa.
Tuachane na hilo, time inaondoka. Time inaondoka, tuachane na hilo. Nakumbuka hiyo issue hiyo ya mkataba fulani hivi. Bwana, hapa ni Sports Gear ya PMTV, gear yetu ya kwanza imetamatika hivyo, tutarejea tena hapa. Yes, Sports Gear ya PMTV sasa tunakwenda kuangazia gia yetu ya pili na moja kwa moja tunaweka gia mpaka pale katika klabu ya Manchester United ambapo tuna taarifa ama kuna taarifa za kutundika daruga kwa beki wake wa kati Raphael Varane. Huyu ni Mfaransa, amestaafu kuchezea timu ya taifa ya Ufaransa. Sio kwamba amestaafu ama anaondoka katika klabu ya Manchester United. Varane takriban miaka 10 ameitumikia Ufaransa. Ametangaza anastaafu. Unafikiri wakina nani anakwenda kuchukua viatu vyake kwa upande wa timu ya taifa na kitu gani ambacho alisaidia Ufaransa katika miaka hii 10?
Yeah, of course ni mmoja kati ya mabeki ambao wamekuwa kwenye ubora mkubwa sana kwenye timu ya taifa ya Ufaransa, na tumezoea kuona Ufaransa wakiwa na vitasa kweli kweli kwenye timu yao ya taifa. Unamkumbuka Marcel Desailly alipita hapo Chelsea, alishawahi kucheza AC Milan, kumbuka vizuri. Lakini kuna mtu Frank Leboeuf alicheza pia Chelsea, alikuwa bwana kipara hivi. Alafu pia kuna mwamba mmoja alishawahi kuwa pia hata kocha wa PSG, amepita Manchester United pia, Raul Blanc.
Laurent Blanc,
Raul Blanc.
Ni vitasa kweli kweli hao wanaume. Blanc alikuwa akifahamika zaidi kwenye ile kabla mchezo kuanza alikuwa na kibusu kwanza kipara cha Fabien Barthez golini.
Barthez.
So Ufaransa wamezoea kuwa na 98, wamezoea kuwa na mabeki bora.
Ayubu anakumbusha kikosi cha mwaka 98 ile.
Kwa Raphael Varane ni mmoja kati ya mabeki wazuri sana, na aina yake ya uchezaji kama ni beki ambaye unamuona kama mlaini hivi, ila ni beki ambaye anapokuwa na mpira mguuni ni tabu sana kuchukua, lakini ni beki mzuri sana kwenye kuanzisha mashambulizi kuanzia chini, tunamuita ball playing center back.
Wadogo sana.
Kwa na ameisaidia Ufaransa big time kwa sababu wametwaa kombe la dunia akiwa yeye ni beki kiongozi akisaidiana na Presnel Kimpembe kina Benjamin Pavard.
2018 ile.
Ameisaidia timu ya taifa ya Ufaransa 2021 kutwaa lile kombe la mataifa ya Ulaya, ya bara la Ulaya,
UEFA National League.
Yeah.
yes, UEFA National
UEFA.
National League.
League. Yes, kwa ni mchezaji ambaye kwa kweli kwenye timu ya taifa hana anachokidai, labda ni kombe la Euro tu ndo ambacho amebakisha kwenye ngazi ya timu ya taifa. So ni mchezaji ambaye kwa yeye anahisi kwa umri wake wa miaka 29 a step aside, Concentrate tu na klabu yake ya Manchester United kuhakikisha kwamba anaisaidia kurejea kwenye ule ubora ambao watu wengi wamezoea kuiona Manchester United.
Ayubu, hii haiwezi kawa pia imesababishwa na yeye kuwa mara nyingi trip moja kwenye mechi, muda mwingi amekuwa akispend zaidi kwenye meza ya madaktari. Inaweza kawa pia imechangia yeye kuweza kufanya maamuzi magumu kama haya.
Yeah, of course. Hiyo pia ni moja kati ya sababu ambazo Raphael Varane atakuwa ameziconsider kuweza kufanya maamuzi kama haya, lakini yeye mwenyewe ameweka wazi kwamba nahitaji muda mrefu zaidi wa kutumia na familia yangu. Kwa hiyo inabidi niache timu ya taifa, mawazo yangu yabaki kwenye klabu ya Manchester United, niwe karibu zaidi na familia yangu.
Kwa haraka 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 Raymond, nafikiri pale kuna kina Konate, kina Kounde,
Lakini majeraha pia anaweza kama amechangia.
Ibrahima Konate, Jules Kounde, ya, lakini pia Upamecano kutoka Bayern Munich.
kina Pavard, ndio. Upamecano.
Nafikiri Ufaransa bado wapo katika mikono sahihi.
Kizazi chao kinaruhusu. Sababu Rafael anaondoka na miaka 29, kwa bado anahitajika na wanasema beki anapozidi kuwa mkongwe ndo anakuwa anaimarika.
Ya miaka 10 azidi kama Thiago Silva, watu walitegemea yeye aje kufika leo.
Kina Thiago Silva, nani kina Chiellini hawa wa Italy, Sergio Ramos ambaye pia timu ya taifa sasa hivi hawajamuita.
Ya Ramos, Sergio Ramos, Bonucci.
Nafikiri Ramos naye umri una time ya kustaafu tunaisikizia.
Na bado kocha De La Fuente ameacha milango wazi kwa ajili ya Ramos kurejea katika
Ramos, yeah, kule Spain. Tuangalie gia yetu ya tatu, tukirejea tena hapo hapo katika klabu hiyo ambapo Mason Greenwood, huyu ni mchezaji katika safu ya ushambuliaji ya Man U, ana makosa yake ya kufanya ubakaji na shambulizi kwa mwanamke yamefutwa. Ilikuwa tangu mwaka 2022 Januari alishtakiwa. Sasa makosa mahakama imegundua hana makosa, anarejea katika kikosi, anaingia ingia vipi pale na nani na nani ambao tayari washacheza zile namba, kwa sababu ni mshambuliaji wa kati anatokea pia pembeni. Nani na nani ambao tunaweza tukasema sasa watampisha Greenwood?
Kwanza ni shutuma, zilikuwa ni shutuma, sio makosa, zilikuwa ni shutuma dhidi yake ambapo inasemekana kwamba aliweza kufanya harassment kwa girlfriend wake.
Shutman. Yeah.
Lakini pia ndo kama walivyosema polisi wamekuja kuclarify kwamba baada ushahidi witness, yani shahidi mkuu amejitoa katika kesi hiyo.
Ushahidi unapea pea fulani.
Kwa hiyo kulikuwa hakuna haja wao kuendelea na kesi kama moja kati ya vigezo vikuu vya kuendelea na kesi vimejitoa Mason Greenwood.
Amejitoa, yeah.
Lakini tunakumbuka ubora aliokuwa nao katika klabu ya Manchester United. Mguu wake wa kushoto una nguvu sana. Kuna watu walifikia level za kumfananisha na Robin van Persie, walikuwa naona kama anaenda kwenye aina hiyo ya ushambuliaji.
Yeah.
Na 2018 19, 19 20 nafikiri alivunja rekodi ya Wayne Rooney ya kijana mdogo zaidi kufunga magoli 18 wakati Wayne Rooney alifunga magoli 17. Kwa hiyo tukizungumzia quality tunajua anao, lakini klabu ya Manchester United wao wamesema bado wanaendelea na uchunguzi wao. Wamesikia yale ambayo wameyasema, vyombo vya usalama vimeusema kwamba wao wamesema Mason Greenwood yuko clear, lakini wao wataendelea na investigation yao ili yeah,
Sasa uchunguzi wa nini tena huo? Ila walikasishwa sana na kile kitendo kama vile kilikuwa kinaichafua hata klabu.
Unajua brand ya Man United ni chapa kubwa sana kibiashara. Kwa hiyo wanataka kujiridhisha, je, kile kilichoamriwa na mahakama ni sahihi?
Yeah.
Wasije wakajihusisha na mchezaji ambaye bado ile rekodi yake ya uchafuzi wa jina lake ambao kama watajihusisha naye Manchester United inaweza ikawachafua wao pia kama brand. Ndio maana wao wanasema okay, mahakama
imeamua.
Ila na sisi
wamemclear huyu mtu, lakini sisi pia tutaendelea kufanya uchunguzi wetu kujiridhisha kama tunamrejesha kundini ama la. Lakini kijana ameendelea kutrain na kama atarejea kwenye kikosi cha Manchester United itakuwa ni taarifa nzuri kubwa kwa Erik ten Hag big time, kwa sababu United wanahaha kumtafuta mshambuliaji wa kati, of which Mason Greenwood kama anakuwa yuko fiti, sidhani kama kuna haja ya Manchester United kwenda kumsajili tena mshambuliaji wa kati wakati wana kijana ambaye kama utampa services zilizo sahihi na the way Manchester United wanavyoweza kucheza kwa sasa, akawa ni mchezaji ambaye anaweza kuwafikisha Man United kule anapotaka kuelekea.
yeah.
Ni mchezaji ambaye natural finisher, ni mshambuliaji wa kati ambaye ana uwezo mkubwa wa kumalizia kuliko wale wachezaji wote ambao wako katika klabu ya Manchester United.
Okay, asante sana.
Lakini pia unaweza ukaangalia kwenye mkataba wake, baada ya kesi hiyo makampuni makubwa yaliweza kujitoa kumdhamini, lakini unaona Manchester United wao hawakuterminate contract naye, na maana bado kunawezekana kuna room kwamba tunaweza siku tukamhitaji Mason Greenwood na wakaweza kumtumia, na kama atarudi basi wanaweza kama amepata NBS, natural born striker, ambaye kazi yake namba moja ni kumaliza mpira kwenye nyavu.
Ya, na kutumia gharama kumpata ni kijana ambaye amelelewa katika academy za United na amepandishwa katika timu kubwa.
Kwa hiyo ni uamuzi wao kama watamuuza, tutaiachia ama kocha Erik ten Hag tutamwachia. Hiyo ni gia yetu ya tatu ikimalizikia gia ya nne, ligi kuu ya soka nchini England. Baada ya Chelsea kufanya usajili mkubwa katika dirisha dogo hili la mwezi Januari, leo wakishuka dhidi ya Fulham, watu wanataka kuangalia yale majina ambayo yameingia pale, lakini jina kubwa kabisa likiwa ni kijana yule Enzo Fernandez.
Enzo Fernandez.
Kwanza tutarajia ataanza, takriban bilioni 300 za Kitanzania zimetumika, lakini zitalipwa kwa awamu. Kocha anaweza kamuingiza kikosini ama bado kuna taarifa zozote hatakuwemo katika mchezo?
Yeah, unajua mchezaji anaposajiliwa anahitajika kwenda kuitumikia klabu. Lakini sidhani kama Graham Potter atarisk kumwanzisha moja kwa moja leo hii Enzo Fernandez.
Yeah.
Amesajiliwa juzi, ametrain muda gani na kikosi cha kwanza? Kwa sababu issue
Lakini Ayubu, ukiangalia kwenye eneo la midfield la Chelsea kwa sasa hivi pale kuna haja kubwa sana ya Enzo kucheza leo. Ukiangalia Jorginho huyo ameondoka, Kovacic,
Lakini kuna taratibu za
kuna
anabaki Kovacic.
uhamisho nani, masuala ya kivibali si nini, sidhani kama vimekamilika.
vibali, yes. No, kwa sababu bado yuko kwenye Umoja wa Ulaya, kwa issue ya vibali si issue kwa Enzo
Vibali.
Kuna uharaka wote wa kumchezesha?
Fernandez.
Tunaendelea Raymond. Kuna uharaka wote?
Ya, waraka upo. Nikiangalia aina ya midfielders ambao Chelsea amebaki nao, ukizungumzia mtu mwenye composure
Anaingiaje kwenye mfumo kwa haraka haraka hivyo ndani ya siku 3 hizi?
ni uhitaji, kwa sababu Chelsea sasa hivi ukiangalia imeweza kumtoa Jorginho. Ukiangalia kiungo ambaye anabaki ni Mateo Kovacic au Conor Gallagher ambaye naye mara nyingi amekuwa akichezesha offensive zaidi kwenda mbele. Kwenye ukitaka kucheza na double pivot lazima utaopt kucheza na Enzo ambaye ubora wake ni mkubwa sana na ameprove hicho akiwa na Argentina, River Plate, lakini pia Benfica. Kwa kuna uharaka wa kumtumia, na Graham Potter anasema inawezekana tukawa tume overpay hii hela, lakini katika circumstance kama zile basi ilikuwa ni lazima wao kufanya gambo kama hiyo. Kwa hiyo unaona walikuwa desperate kukamilisha deal, na unaona hadi mabosi wenyewe walisafiri kwenda kule kwenda kuangalia. Na taarifa nyingine ni kwamba bosi bana jana amefika kwenye mazoezi baada ya kufanya usajili ule mkubwa na mpana, ameona niangalie vijana wangu kwamba nyie sije kama mnachezea hela zangu.
Mnene akaingia pale. Oya, anasema kwamba anaambia msije ukaona kama vile nimetupa hela, yani nimekuja hapa kuangalia kwanza niwaone. Kwa hiyo alimkuta kijana wake huyo wa mabilioni.
Ya,
Alimkuta.
lakini pia nikukumbushe tu tarehe 10
Alimkuta kijana wake wa mabilioni Hernandez.
Alikuwa na train
kijana ametrain
Alimkuta.
Cobham kule.
ya, lakini pia nikukumbushe tu tarehe 12 Januari Chelsea alipoteza mchezo dhidi ya Fulham, na mchezo huo ulimshuhudia star wao ambaye alisajiliwa siku mbili kabla alipewa kadi nyekundu Joao Felix, na Chelsea alipoteza mchezo huo kwa bao 2-1, mabao ya Willian mtoto aliyemkuza mwenyewe, lakini pia Vinicius, lakini bao la Chelsea likiweka kimiani na Koulibaly.
Yeah.
Kwa hiyo hii mechi ni kama ina utata fulani. Fulham akiwa na pointi 31, Chelsea akiwa na pointi 29. Kwa hiyo unaona ni battle, ni London derby, lakini kuna battle kwamba Chelsea akishinda basi ana probability ya kwenda kuvuka nafasi ambayo yupo Fulham.
Yeah.
Kwa hiyo ni mechi ngumu sana sana, hasa ukizingatia ni derby.
Okay. Bwana Raymond, nikushukuru pamoja na Ayubu Mgando kwa uchambuzi mzuri kabisa. Nafikiri tumewapa burudani kubwa watazamaji wetu wa PMTV katika Sports Gear. Haina la ziada, inatamatika hivi. Mimi naitwa Juma Idi, endelea kutazama PMTV na usikose kusubscribe. Bye bye.